Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV kwenye kipindi chetu cha Mitikasi ya Kijamii. Leo ni siku nyingine tena na tumeandaa mada nzuri kwa faida yako wewe mtazamaji. Niite Dasjona na nipo na mwenzangu ambaye anafahamika kama Hamisi Hassan bin Tigo. Karibu ndugu yangu. Yes, habari, mambo anasemaje huko uliko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu huko tuliko tunaendelea salama. Ni msalimu mwana Didas TV na mwana mitikasi ya kijamii popote ulipo unapotupata. Ya, ni siku nyingine tena ndugu Didas, nashukuru kwa uwepo wetu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine tena. Eh bwana, kwenye mitikasi kipindi kilichopita tuliongelea kuhusu jinsi gani tunaweza tukanufaisha ndugu zetu waliopo kule. Sasa nikakuja kugundua hatutawanufaisha kwa mdomo. Kwa hiyo tunahitaji elimu na pesa baba, pesa. Sasa nikakuja kugundua bwana, kumbe huku Marekani aidha huku ughaibuni sio eti ukifika huku ndo utakutafuta hela zinaokotwa aidha zimepatikana kiurahisi. Kumbe brother, ni ingine challenge kabisa kupata pesa na kuzitunza na kuzifanyia kazi. Nikupige story moja ya short bwana, unajua kipindi tulikuja huku mwaka 2016 2016, mimi sikuwahi kuwa na bank account.
Yeah.
Kweli sikuwahi kuwa na bank account Afrika, nilikuwa sijui mambo ya benki. Sasa huku ili uanze kulipwa hivi ya chekecheke vilikuwa ndo vinaanza kupotea potea fulani, ikakuwa ni direct deposit. Waka kule kwenye walinitafutiaga kazi wakasema inabidi ufungue bank account ili uanze kulipwa, uanze kukuingizia hela zako moja kwa moja. Okay, nikafungua hiyo account, wakaanza kuniingizia mshahara wangu kila baada ya wiki 2. Kile kipindi ilikuwa ni baada ya wiki 2 nalipwa.
Yeah.
Sasa kipindi nalipwa pesa zilikuwa zinaisha baada ya siku 2 boss.
Uh-huh.
Hela zinaingia baada ya siku 2 siku 3, unakuta hela hazipo, sio eti zimeibiwa.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Matumizi yenye ilikuwa ya lazima na
Yaani matumizi yanazidi kile unachokipata yani.
matumizi yanazidi.
Okay.
Ikapita mwezi wa kwanza, wa pili, kuangalia akaunti yangu ya benki kama dola 22, 23, wakati kipindi kile nilikuwa napokea kwa dola 300 tuseme kwa wiki moja, yaani dola 500 hivi kwa wiki. Sasa nikakuja kujiuliza, mbona hela hazishikiki? Inakuwaje niko nafanya kazi kwa bidii na nalipwa kweli mshahara wa kazi niliyoifanya, kwa nini hela hazikai kwenye benki yangu? Sasa katika pitapita zangu kwenye kutafuta nini chanzo cha hizo hela kupotea mara kwa mara, nikakuja kugundua ni ukosefu wa kuwa na budget, ni ukosefu ya kutokujua jinsi hela zinafanya kazi, ni kutokuwa na elimu ya kifedha baba.
Okay.
Yaani hela zilikuja zinakuja zinatumiwa, zinakuja kwenye matumizi ya lazima na yasikuwa ya lazima twende.
Ndio, ndio.
Yaani nilikuwa sijui kama kuna umuhimu wa kuweka akiba, yaani umuhimu wa kuweka pesa pembeni. Nilikuwa siyajua. Yaani nilikuwa sijajua kama kuna kuweka au hela ya wanaita security fund. Unaweza ukapatwa na matatizo yoyote muda wowote, ukaenda sehemu ukachukua pesa alafu zikakusaidia kwenye emergency fund. Nilikuwa sijui hivyo. Mimi nilikuwa natumia natumia natumia. Sasa hicho ndo kitu ambacho kilinifanyaga nikae chini na kusema oh, kumbe mtu hapashi kuishi hivi. Mtu hapashi zile hela zote zenye unapokea na unazitumia. Sasa shida ikikutokea, nyumba ikakuungulia, gari ikikuharibikia, utatumiaje usafiri wa kwenda?
Yeah.
Nikakuja kugundua brother, kuna kila sababu ya kujiendeleza kwenye elimu ya kifedha. Mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, nilijifunzaga kutengeneza bajeti na kuiheshimu. Bajeti maana yake ni nini? Ni kuielekeza pesa inaenda wapi, yaani ni mapato na matumizi. Unapata pesa zinakuja kwenye akaunti yako, unazielekeza pesa pale pa kwenda.
Unaona? Shida ni nini endapo labda unagundua hela zako hazikai? Ni pale usipokuwa na budget. Kwa sababu gani?
Okay.
Usipokuwa na budget, maana yake pesa zitakuelekeza wewe pa kwenda. Zikiingia kwenye akaunti zinakuulizia vipi, pesa zinakuwaga zinaongea, sio wanasemaga money talks.
Yeah.
Ya pesa zinakuwa zinakuongea, endapo hauna issue ya kuzifanyia, zitakuambia eh, bwana, tupeleke kwenye mall, naona kama viatu vyako vinapungua na vishaanza kuharibika. Wewe hauoni kabisa hiyo, ndiyo kweli hivyo, haoni wenzako gisi wanapendeza pendeza hizi vitu, alafu nakataa hivyo tu, haueleweki. Kwa hiyo pesa zinakuonyesha sehemu ya kwenda kuzitumia. Ndio pale unakutaga watu wanaenda kununua vitu vya bei ghali, hali ya kuwa pesa zao aidha kipato chao kiko chini. Pointi ni nini, Didas?
Yeah.
Kumbe kukuja huku Marekani brother, sio ndio kufanikiwa. Ndio maana bado malalamiko yako mingi huku Marekani, aidha ughaibuni, hela hazikai. Mtu akikwambia mtumia hata dola 10 ni makona makona, bwana, mbona huko Marekani unakosa dola 10, dola 20? Watu wanashindwa kuambia ukweli kama huku pesa zinapatikana na kweli zinapatikana, lakini zinapatikana kwa shida, na pia kuna machangamoto pia huku, na ndio maana utakuta mtu ameshakuwa na miaka 8 huku Marekani, miaka 10, lakini ukimuulizia "Eh bwana, kwani wewe uko na nini? Aidha ushafanya nini?" Vinamshinda kwa sababu sio gisi alikuwa anatarajia. Hiyo ndio historia fupi kwenye swala la fedha, brother Didas.
Okay. Ukiangalia jamii yetu kwa hapa Marekani zaidi, je, mazingira ambayo tunayoyaishi ndo sababu ya hali zetu za kimaendeleo kutokupiga hatua?
Ndio baba.
Mfano ambao nitoe zaidi ni matumizi yetu mabaya ya kutumia fedha, yaani tunatumia fedha bila budget kama ulivyosema. Je, kipato tunachokipata hakikizi mahitaji tunayoyaishi, yaani haikizi situation ya maisha yetu au vipi? Au je, chochote kile tunachokipata kwenye mzunguko wetu kazini, wapi na wapi na wapi, kinapatikana sawa, kinaenda kwenye matumizi, labda tunashindwa kujiendeleza, kuongeza, yani kuongeza vitu ambavyo vitatuingizia fedha.
Ndio.
Yaani tunakuwa watu labda tunategemea kupata fedha sehemu fulani, kama ni kazi, si wote tunategemea kufanya tu labda kazi. Baada ya kazi hauna mbinu, hauna maarifa ambayo unaweza ukafanya ili ikuingizie fedha kwa njia nyingine tofauti na kazi. Hizo ni swali tatu ambazo waga wanajiuliza. Narudia tena kwa sababu ya kuweka clear watu waelewe vizuri.
Ndio,
Je, kipato tunachokipata hakikizi mahitaji tunayoyaishi, yaani hakikizi maisha yetu, yaani tunapata fedha ndogo ambazo mahitaji yetu ni makubwa ama yana gharama kuliko kile tunachokiingiza, ama matumizi yetu ni mabaya, yaani fedha zinapatikana lakini hatuna budget, tunatumia fedha vibaya mpaka watu ukiangalia sasa hivi watu ni kama tu hakuna ule uendelezo wa kupiga hatua, bado watu wana hali ya kimaskini, na wakati mupo Marekani, jamii yetu asilimia kubwa, wachache sana ndo kwa sababu pesa, ndugu yangu, pesa zinaongeaga.
ndio, ndio, ndio. Eh,
Mwenye hela huwezi ukajificha, no.
mm,
Ukiwa na pesa zenyewe zinaongea kama ulivyosema, yaani zinaonekana.
ndio,
Sasa ukiangalia asilimia kubwa ya jamii yetu bado fedha hazijionyeshi, kwa maana kwamba hatuna fedha za kukizi kila kitu.
ndio.
Aidha, pesa zinapatikana, tunaziingiza kwenye matumizi yetu binafsi, alafu tunashindwa kujiongeza kwamba kile kinachobaki maybe nikikifanya kwa njia nyingine kinaweza kikaniingizia kipato upande mwingine, na nikawa nategemea sehemu hata tatu nne za kuingiza chochote. Hayo ni maswali ambayo waga najiuliza. Unadhani wewe upande wako ulitoa mfano, yes, ulitoa mfano wako nini? Wewe unadhani tatizo kubwa zaidi ni nini zaidi? Asilimia kubwa kwa jamii yetu, tatizo kubwa ni nini?
Ya, asante sana kwa swali. Mbo, tatizo la kwanza na linaweza likawa sio tatizo, labda ni kutokujua.
Na ni mambo ya kawaida. Kwa mfano kikweli, okay. Kwa mfano mimi nafanya kazi nalipa dola 600, nalipa 600 kwa wiki, 600 kwa wiki, lakini matumizi yangu yakawa ni hiyo hiyo 600 kwa wiki. Unafikiria kweli nitabakia na kitu?
Amna, ni lazima matumizi
Sitabakia na kitu na ya nitabakia bure.
ya
Yeah. Na utakuta kuna watu kweli hawana pesa, lakini sio eti wanatumia vibaya, no. Ni matumizi kabisa ya lazima na ya muhimu, madiapers, chakula, kulipia renti, kulipia umeme, wanafanya matumizi kabisa ya lazima, lakini mwisho wa siku kweli hela zote zinaisha kwa matumizi ya lazima. Je, akiunganisha sasa na matumizi yenye sio ya lazima, ndo pololo. Kwa hiyo mtu anakuaga na balance kitu. Okay, brother, ukiona matumizi yako yako juu, hata hiyo matumizi ya lazima bosi, kama yako juu, angalia jinsi gani ya kuyapunguza.
Punguza punguza vitu vingine, vumilia tu.
Vitu vingine vumilia. Kwa mfano, okay, mimi nilikuwa naishi kwenye nyumba ambayo nilikuwa nalipia dala 1,000 na dala 1,040, alafu mshahara wangu ulikuwa huo huo wa dala 600 kwa wiki.
Yeah.
Nikipiga hesabu bado chakula, renti, maji, baba, nilikuwa sibaki na kitu. Nikasema no, hii sio maisha hii, siwezi nikaishi hivi hapa, hakuna na kweli ilikuwa ni neighborhood ya yani bwana, zile neighborhood zenye unaweza vula viatu unatembea na miguu safi bien, yani uko raha kutembea. Nikasema no, hii vitu eti hapa ni mazingira mazuri, havitanisaidia. Nikakaa chini na mke wangu nikasema ewa, hapa hii maisha ya hivi sio ya kuimpress, labda kupenda kuonyesha watu niko naishi, ya kujiumiza.
Ya kujiumiza ya.
Nikwambia ili tufanikiwe, aidha ili tupate pesa za ziada ambazo zinaweza zikatusaidia kwenye kuwekeza na wala hata kuweka akiba za ziada, inabidi tuhame hapa. Tukaamaga kwa apartment na ndio niko sasa hivi. Kwa hiyo hiyo hatua hivi ni sasa hivi niko nalipia dala 800 kwenye ile dala 1,000, si unaona nishapunguza desa hivyo, unaona nishapunguza desa.
Umepunguza kiasi ya.
Kule nilikuwa nalipia maji, hapa bosi silipii maji.
Okay.
Kule nilikuwa nalipia trash, hapa silipii trash. Unaona? Kwa hiyo mtu huwa anaishi kulingana na kipato chako. Ukiona kiukweli haubakizi kitu kwenye mshahara wako, hiyo uko kwenye danger sana. Au badilisha mazingira, badilisha mfumo wako wa kuishi, au badilisha kazi, au ongeza vyanzo vya vipato, kwa sababu ukiendelea kuishi hivyo utakuja kujikuta unapoteza muda mrefu sana kwenye kutumikia government na kwenye kutumikia kampuni yako. Hiyo ndio jibu ya kwanza hiyo. Jikaze kubalance standard ya maisha yako, unaona. Ukiona maisha yako iko juu, jikaze, tafuta mazingira yenye utakuwa comfortable, angalau utaacha hata saa kwa mwezi. Unaona, usipendi kuishi kwenye neighborhood zenye ziko expensive as apartments zinakuwa expensive, wakati kipato chako hakijaruhusu hayo mazingira. Hiyo ndio swala la kwanza, kupunguza matumizi yako, kupunguza standard ya maisha yako. Kama ulikuwa unaishi kwenye neighborhood yenye iko expensive, kama ulikuwa unatumia gari, watu wananunua magari ya mupya, unakuta insurance ziko juu, unaona, wanalipia insurance hiyo full coverage, hela ziko juu, kama ni liability hela ziko juu, gazi hivyo gari inatumia essence ya gari za expensive zinatumia mafuta mengi,
Sasa hivi nani esansi imepanda gaze.
imepanda, unaona.
Yeah.
Chakula pia kimepanda bei, unaona. Unaangalia kuna watu wananunua chakula cha expensive boss. Mie kiukweli, mi napendaga kusema ukweli, maana ukweli umeweka mtu huru na ukweli ndio msingi wa njema zote za binadamu.
Yeah.
Mie sina utofauti sana na chakula chetu cha kula. Sikwagi na kosa zangu maragi, mchele, unga, hiyo ndo basics food kabisa, na zangu ndagala. Kama hii manyamanyama iko bei bei bro, napiga ndagala.
Vitu vya ziada hivi.
Piga ndagala, piga maragi na ugali, hakuna problemi. Unaangalia ya kubalance ili ufikie malengo yako. Ya pili ni kutokuwa na budget, bosi wangu. Budget ile yenye tulisema ya mwongozo, mwongozo ambao utakuongoza pesa zako utazipeleka wapi, yaani mapato na matumizi.
Okay. Okay.
Ni muhimu sana kuandika aidha kujiwekea budget, kwa sababu pesa zikija zinajua kwenye zitakwenda. Hii ni ya insurance ya gari, hii ni ya nyumba, hii ni ya maji. Yaani yale matumizi yako yote yakiisha, unakuja kujikuta unabakiza hela. Zile hela kwa sababu si umeisha lipia kila kitu, umeshafanya kila kitu, unabakiza hela. Zile hela utazipeleka wapi? Kwa sababu umeshafanya matumizi yote lazima na yasiokuwa lazima. Zile hela unazipeleka wapi? Zile hela zinaendaga kwenye savings. Lakini kabla ya kufanya matumizi yoyote ile, unajua kuna kwa kanuni ya umaskini na kanuni ya kitajiri. Kanuni ya kimaskini ndio ile ya ni kukula kwanza, nitumie, nilipie renti, nile, ninunue watoto diaper, kile kenye kitabakia Mungu anajua.
Vya kesho Mungu anajua.
Kile kenye kitabakia ndo nitasave. Kanuni ya kitajiri, kabla siyalipia renti, kabla siyafanya kitu chochote, naweka 10% au zaidi pembeni. Yaani kabla siyalipia renti bosi, siyanunulia hata mke wangu zawadi, kitu chochote, natoa 10% au na zaidi. Ndo kanuni ya kitajiri. Kwa matajiri, mbele ya kutumia kitu chochote kile, mbele ya kulipia kitu chochote kile, huwa wanahifadhi 10% au na zaidi. Sasa sisi maskini huwa tunafanya tunatumia kwanza, alafu Mungu atajua kama ulivyosema. Bahati mbaya sasa akwaki kunabakia sasa hazibakiaji kwa sababu mambo yanakuwaga sasa ni mengi,
Yeah. Zote zinaingia kwenye matumizi zote.
ehe, zinaingia kwenye matumizi. Lakini ukishapata hiyo kanuni ya kitajiri, ukishaweka hiyo hela pembeni, zenye zinabakia ndo upambane na yani upambane nazo hivyo hivyo, yani ujikaze zifiti kwenye mambo yako yote. Sasa ili uweze hii kanuni ya kitajiri, jikaze kuwa na nidhamu brother, kwa sababu bila nidhamu kuna kitu ambacho unaweza. Mimi nilifanyaga ujanja kwa sababu bwana ewa, kukuwa na nidhamu nayo sio kitu kidogo.
Okay.
Unajua
Hiyo unaongelea nidhamu ya fedha hiyo au?
nidhamu ya fedha, hata kwenye maisha lazima uwe na nidhamu.
Okay.
Sasa utakuwa ni mtu gani hauna nidhamu? Utakuwa uko serious na maisha. Nidhamu, kwa sababu mimi nilikuwa na bank account moja, alafu niko na kuna kwaga saving account na checking account. Nilikuwa na save save kidogo hiyo, eti unajikaza una save save, lakini tena nilikuwa nachukua kule ku saving na transfer boss, naziingiza ku checking, nafanya matumizi hivyo na hivyo, tena unakuta kule ku saving hela hazipo.
Okay. Yeah. Pesa zote zimeisha.
Sasa nilikuwa na save kwa nini? Kumbe pia kwenye kusave uko una malengo, una save kwa ajili gani? Sio eti una save save. Kitu chochote kinaweza ikatokea ukazichukua tu. Mimi ujanja nilifanyaga, nilifunguaga akaunti hizi, akaunti mbili za benki.
Okay.
Nilipotaka ile saving account, nilikuwa na akaunti mbili za benki. Nikaenda kule kwa kazi yangu nikaambia kwenye hii akaunti moja mwe mnatoa 15% ya mshahara wangu mweke kwenye hii, ambayo zile zenye zitabakia mnaweka kwenye hii akaunti. Na ile kadi nikaikamataga nikampashia mke wangu, nikasema hata ochui hata kuje nini wewe, hizi hela usinipe, hizi hela ni kwa ajili ya uwekezaji na kwa ajili ya emergency yenye inaweza kutokea hapo, kwa sababu brother, unaweza ukafanya accident, unaweza ukaumwa ghafla, na kama uko unafanya kama gisi niko nafanya kazi mwenyewe, tatizo yote ikinitokea hapa, je, nani atanilipia rent na mke wangu ndio yuko ni mzazi? Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, hii hapa akaunti itakuwa ni kwa ajili ya pesa zitaanza enda straight kule, zilikuwa za mingi, tunaangalia jinsi gani tunaweza tukawekeza, au tukipatwa na shida zinatusaidia. Huo ndio mfumo ulinisaidiaga mpaka sasa hivi. Yaani hela zikikuja ya ile benki huwa siangalii kabisa, siangaliagi na kuaga na dili na hizi hizi zenye ziko kwenye hii main bank account yangu. Hiyo ndio swala la pili, kukuwa na budget, kukuwa na budget ya matumizi, na mbele ya kutumia hela yoyote ile, jikaze kujilipa wewe kwanza. Ndio hiyo kanuni ya pay yourself first, ambayo hapa niko naongea na niko na kitabu ambayo kiukweli kilinisaidia.
Nisingekuwa na kilinisaidia sana. Hiki kitabu kinaitwa The Richest Man in Babylon. Hiki kitabu kilinisaidia sana. Naweza nikaomba mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV aende akitafute asome. Mna madini mengi sana, kilinisaidia kujilipa kwanza, kisha nijue jinsi ya kulipa landlord wangu, nijue jinsi ya kulipa insurance, nijue jinsi ya kulipa mambo mengine. Kwa hiyo hiki kitabu kitawasaidia sana. Hiyo ndio pointi ya pili Blas. Hatupati pesa kutokana na kutokuwa na budget. Hatujui jinsi ya kuzitumia pesa zetu kwenye njia ambazo ziko sahihi.
Kama ulivyosema, watu wazingatie zaidi kwamba kwanza kufanya budget, kuangalia naingiza ngapi na matumizi yangu yanatakiwa yawe namna gani.
Yeah. Ngapi? Yeah. Yeah.
Kama kuna vitu vingine ambavyo labda matumizi yako yamezidi unachokipata, jaribu kupunguza matumizi.
Punguza, punguza.
Okay. Umeongea kwamba watu waangalie jinsi gani ya kusave. Save kwa manufaa, kwa lengo fulani. Nimesave hii kiasi, japokuwa emergency zipo sawa, lakini save kwa manufaa ya kwamba ikifika kiasi fulani nitafanya kitu chochote kile ambacho kitasababisha ile hela yangu irudi na ije nipunguzie gharama.
Ndio.
Na maybe ukiona hapa sasa hivi ndo nimejipata kwa yale maisha ambayo ulikuwa najisikia kwamba inatakiwa niishi hivi. Hapo sasa kwa sababu si kipato kinapatikana, hapo utaishi sasa kadri unavyotaka wewe, na maisha utaona ni mazuri na mambo yataenda mbali.
Yes. Ndio unaweza.
Lakini ili kuepukana na umaskini, unahitaji kuzingatia hivyo vitu ambavyo ulitoka kuzungumza sasa hivi, ili watu wakizingatia zaidi, umaskini utapunguka na manufaa ya kuishi kama nchi ya Marekani, Kanada na sehemu mbalimbali za Ulaya, watu watajisikia kwamba tunapumua, kile ambacho tunakihitaji tunakipata, yale maisha ambayo mtu anajisikia kuyaishi unayaishi kabisa bila wasiwasi na amani ya moyo, mambo kama hayo, kwa sababu pesa ndo inaleta amani ya moyo.
Ndio. Kwa hiyo
Yeah. Yes, kipindi kisiwe kirefu kwa sababu ya kuachia watazamaji waendelee kutufuatilia.
ni kweli.
Yes, labda cha kukazia zaidi, cha kushauri jamii yetu, kwa sababu ni kipindi cha jamii kinaongea na mwanajamii ambaye anatufuatilia hapa Didas TV. Cha kukazia kabisa zaidi ni kipi kutoka upande wako?
Ya, asante sana ndugu Didas. Ni kwamba brother, tuliongea mengi, lakini kwenye haya maongezi yetu pointi yenye msikilizaji inabidi aende nayo pointi ni kwamba ili ufanikiwe maisha yote, ili sio huku Marekani, sio Tanzania, sio Kongo, angalia kipato na matumizi yako. Kama matumizi ni mengi kuliko kipato, punguza matumizi. Kama kipato ni kidogo kuliko matumizi, ongeza kipato, ongeza njia zingine, maana mambo ni mengi. Unaweza kuwa unafanya hata kazi mbili ili ukidhi mahitaji yako. Cha pili, kuwa na budget, kuwa na mwongozo wa kifedha. Na kitu cha kwanza chenye unaweka kwenye listi yako ya budget yako ni kujilipa wewe kwanza, yaani unajilipa, unatoa 10% au na zaidi, unaona. Na baada ya kusevu kwa muda mrefu, angalia sehemu ya kuwekeza hela zako ili zizaliane, na usikurupuke kwenye kuwekeza sehemu yenye hauna elimu nayo, haujajiridhisha. Epuka na matapeli, epukana na matapeli, epukana na marafiki. Hata mzazi wako asikukurupushe tu, wekeza hapa, wekeza hapa. Hapana, kaa chini, pata passion yako, jifunze kwenye sehemu ambayo unapenda kuwekeza. Hizo ndo pointi ambazo ningependa mwana Didas TV aende kuzishika kwenye siku yetu ya leo, kwenye hii mada yetu ya leo ya kuhusiana na jinsi unaweza kufanikiwa kwenye pesa hapa Marekani na Afrika Kusini. Hiyo ndio boss.
Oh, yes, ndugu yangu asante sana kwa hichi ambacho tumezungumza kwa siku ya leo kwa faida ya jamii na kwa faida ya watazamaji wa Didas TV. Yes, pointi ya leo ilikuwa kwamba watu watafanyeje ili kupata mafanikio kwa haya maisha, kujiepusha na mazingira ambayo watu wanaoyaishi ya tabu, ya shida za hapa na pale. Yes, tunajua kwamba Marekani na sehemu za Ulaya watu bado wanapitia shida nzito, na shida kubwa ni ukosefu wa fedha. Fedha yes zinapatikana, lakini matumizi yanakuwa makubwa kuliko kipato chetu. Kwa hiyo tutafanyeje?
Kama ulivyoongea, umeshamaliza kila kitu, umeongea pointi zito, atakayezingatia maybe ataona manufaa ya kile ambacho tumekizungumza kwa siku ya leo. Yes, hichi ni kipindi chako pendwa kabisa cha Mitikasi ya Kijamii. Na wewe mwanajamii, nadhani umefaidika kwa hayo machache ambayo tumezungumza hapa. Yes, na tunakukaribisha kwa yeyote yule ambaye labda pia ana maono, ana chochote kile cha kuongea na jamii yetu. Karibu kwenye kipindi chetu. Unaweza ukamtafuta Hamisi Hassan Tigo kwenye mitandao yake. Pia unaweza ukatutafuta kama Didas TV ama mimi Das Jona kwenye mitandao yangu, zaidi sana upande wa IG pale Instagram. Ukifika DM pale kama Didas TV utakuwa umetisha sana na ujumbe wako utafikia jamii, kama ni elimu, kwa chochote kile unakaribishwa sana. Yes, ndugu yangu, cha kufunga kabisa.
Ya, tuendelee kuifuatilia Didas TV ambayo ni TV yetu pendwa hapa Marekani. Tutajifunza mengi, tutahabarika. Kwa hiyo tuikumbatie kwa mikono miwili na tuendelee kuisupport na tuiamini. Kushukuru ndugu mpenzi mtazamaji wa Didas TV, endelea kuifuatilia. Kama hujasubscribe, please subscribe, share, like na comment. Ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram kwa jina la Hamisi Hassani Tigo.